GB 64 kwema.
Bwana, kwema kabisa.
Umesikia kauli ya kocha wa Yanga aliposema ligi yetu ni dhaifu?
Ah, nimeisikia. Yaani yule mwalimu kashindwa kusema live kwamba Yanga haipati ushindani kwenye ligi ya Tanzania kutokana na madhaifu yaliyokuwepo. Yuko sahihi.
Je, ni kweli ligi yetu ni dhaifu?
Ligi ni dhaifu, ina madhaifu na madhaifu yapo, yaani tusiyafiche. Tukitaka kujenga mpira wa Tanzania, tusifiche kitu, tuseme ukweli.
Ni dhaifu kwa sababu zipi?
Wewe ushawahi kuona ligi yoyote inadhaminiwa na mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya vinne au vitano tangu uanze kufuatilia masuala ya mpira? Sasa unamkataliaje huyo mwalimu kwamba ligi haiko dhaifu?
Kocha amezungumzia katika ushindani GB 64.
Sasa unapataje ushindani ikiwa timu sita zimedhaminiwa na mdhamini huyu? Ina maana chochote hapa kinaweza kikafanyika. Ushindani unatokea wapi? Ushindani, kuna mmoja atapata ushindani katika hizo timu sita, mmoja ni title contender, sawa, anashindana na title contender mwingine. Kwa hiyo tafsiri yake huyu atapata positive, huyu atakuja kupata negative yake. Yaani huyu atambulia mazuri, huyu atambulia machungu, kwamba huku kutakuwa na game fair, huku kutakuwa na game tight. Kashindwa kusema kwamba timu yangu haipati ushindani kwenye ligi ya Tanzania kutokana na moja, mbili, tatu na madhaifu yaliokuwepo ndani ya ligi. Yaani ndo anamaanisha yule mwalimu kwamba ligi ya Tanzania haipi ushindani Yanga kwa sababu kuna baadhi ya vilabu moja, mbili, tatu, kuna madhaifu moja, mbili, tatu yanayopelekea sasa Yanga anakuwa anapata game fair. Yaani hata kama wale hawakuambiwa, lakini wao wenyewe tu, unajua uso umeumbwa na haya, sawa, kwa sababu mdhamini aliyekudhamini ndio anaimiliki hii timu, ndio mfadhili wa hii timu. Sasa wewe unashindwaje kumpa fair game fair huyu nani mdhamini wako ili mwakani akakuboreshea mkataba? Na ili swala sio yeye tu kuongea, aliongea Ahmed Ally, watoto walimjia juu. Lakini mwisho wa siku leo angalia sasa, mwalimu wa Yanga anakuja ku prove wrong Yanga kwamba mlimsema Ahmed Ally alivyosema ligi dhaifu, lakini angalia mwalimu wao wenyewe amekuja ameongea kwamba ligi yetu nini ni dhaifu, ina madhaifu, ina maana timu yake imefeli kwa sababu ya udhaifu na madhaifu yaliyokuwepo ndani ya nini, ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ina maana Yanga kitafsiri yake Yanga hapati ushindani halisi. Sasa huu ushindani halisi unatokana na nini kinachopelekea mpaka Yanga asipate ushindani halisi? Kwa hiyo mimi niko naye yule mwalimu.
Simba mmefuzu kwenda robo fainali, Yanga wamefeli ukizingatia wote mnacheza ligi moja NBC GB 64.
Kwani aliyofeli ni Simba? Yule kazungumzia kufeli kwa Yanga ni kwa sababu ya nini? Ya madhaifu ya ligi ya Tanzania. Ina maana Yanga hapati game nini? Game competition katika ligi ya Tanzania. Kuna baadhi ya timu zikija kucheza na Yanga zinakuwa zinafanya nini? Zinatoa game fair. Hazileti ule ushindani unaotakiwa. Mimi nakupa mfano. Kwa sababu kinyume cha Yanga kupata game fair, Simba anaenda kupata game tight. Waangalie Mashujaa walivyocheza na Yanga, afu angalia Mashujaa walivyocheza na Simba. Umeelewa? Mwangalie Pamba alivyocheza na Yanga, afu mwangalie Pamba alivyocheza na Simba. Mwangalie Namungo alivyocheza na Simba, mwangalie Namungo alivyocheza na Yanga. Mwangalie Coast alivyocheza na Yanga, mwangalie Coast alivyocheza na Simba. Ndio tunamaanisha hivyo. Yaani huku mechi zinakuwa rahisi, simple. Wachezaji hawatumii nguvu, wachezaji wana relax, wanajua matokeo lazima tutafanya nini, tutayapata. Wote ni watoto wa GSM.
Dodoma Jiji wewe angalia akikutana na Simba au akikutana na Azam au timu nyingine ambayo nayo inajitafuta, uone mziki wako unavyotokea. Lakini Dodoma Jiji sisi kila tunapokutana naye, na ukiangalia katika head to head kwamba sisi tunaongoza kushinda mechi takribani 9 mfululizo, wao mpata sare moja, hawajashinda hata mechi. Kwa hiyo nilijua mechi hii ni lazima tutashinda. Na ukweli huweka mtu huru kabisa kwamba na sababu hizo nilizokueleza, lakini sababu nyingine kwamba kwa nini tutashinda. Unajua sasa hivi kwamba unajua kuna kitu kimoja kwamba kila timu kubwa inakuwa na mtu wake wa karibu. Kwa sasa hivi sisi Yanga mtu wake wa karibu aliobaki ni Dodoma Jiji.